Mchezaji yoyote aliyotoka Kolo Chakavu akaondoka kwa shida ya njaa, pesa hamna, sisi matajiri tupo, tunamchukua then tunamlipa mshahara mzuri, anafanya vizuri. Yes, kwa hiyo hamna dhambi kuwa na Jean Bareke.
Kwa nyewe mtampa jezi namba 4 kama atajiunga na Young Africans.
Hatuwezi kumpa jezi kama hiyo, jezi yenye dhambi, hatuwezi kumpa. Pale Yanga unaona nani anavaa namba 4? Nani?
Alikuwa anavaa Yaniki, hakuna haina mtu.
Ipo. Ipo.
Haina mtu sasa hivi.
Sisi tukifagia tunafagia na uchafu wake. Hawezi kuvaa Jean Bareke, huwezi kumpa namba 4 wakati ni striker. Huwezi kumpa namba 4 wakati ni striker.
Lakini namba si namba.
Hawezi kumpa namba hiyo, namba zingine za bahati.
Unaona?
Wewe huwezi kutafuta maisha afu kavaa namba 0. Yaani wewe unataka kuwa striker alafu unavaa 0 mgongoni mwako.
Au mtampa namba 2.
Ya nani?
Si namba 2.
Ya nani? Hatuwezi kumpa namba 2 sisi. Wewe uone namba 2 zinasota kule Kolo Chakavu.
Ah bwana.
Alafu mambo yanabadilika.
Sasa namba inahusiana vipi na kucheza uwanjani?
Wewe uone mambo yanabadilika. Namba 2 ile wakati wa Benchika ilikuwa imewaka kweli kweli. Namba inakimbia kama kimondo. Watu wakasema chuma si ndio hichi? Hii ndio Tanzania baba. Gwaride limepigwa mbele. Geuka. Mwamba kageuka ikawa nyuma. Umeelewa vizuri? Jean Bareke akija pale tutaangalia kati ya namba 10 na kati ya namba 9 tutampa pale. Kishindikana namba 9 tupo lazi tumpe hata namba 100. Yeah, like, namba 100 mgongoni, yani 1 na 0 0 2.
Namba ngapi? Ikiwa na maana gani hiyo?
Yani namba kubwa. Tuwezi kumpa namba 4.
Maana atafunga magoli mengi.
Mtu kama yani anahitaji avae jezi asikie uzito ule. Sio unampa jezi nyepesi mchezaji. Hana amani. Mchezaji anakonda akiwa uwanjani, anatakiwa avae jezi nyepesi. Ya, si umeelewa vizuri?
Jean huyo.
Jean Bareke mashine ya kasi. Bwana anatisha.
Bwana.
Yaani mwanangu ule Jean Bareke inabidi wewe unamwonaje? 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 Yaani mimi nimekaa nimemtathmini yule mwamba.
Striker kweli kweli, strike.
Ni striker mzuri. Striker mzuri. Kwani kaenda kwa bahati mbaya kule? Kule hajaenda kwa bahati mbaya. Katika timu inaongoza kuondoa wachezaji bora ni Kolo Chakavu. Pape Ousmane Sakho ameondoka, unamwonaje?
Winga la kwenda.
Achana naye Francis Kahata. Rari Blari ya Maestro.
Alinunuliwa yule.
Shida sio kununuliwa.
Wote hao waliuzwa.
Shida sio kuuzwa, lakini si wameondoka. Wapo pale.
Sasa hakuna mchezaji ambaye atakaa na klabu moja duniani masaa yote.
At least hata misimu mitatu minne. Hata mitano basi. Kaka. Okay, sawa, tufanye basi wameondoka, wamenunuliwa. Kaja nani?
Sio hapo wale unawaona.
Nani?
Fred funga funga.
Safi, muongezeni mkataba. Terminate, yani mkataba muongezeni. Kama ni misimu mitatu mpeni minne, mitano, tukutane mwakani. Wampe. Kama wanaweza wampe. Jeuri ya kumpa ule. Chukua maneno yangu. Fred Michael msimu ujao pale Kolo Chakavu hayupo. Wale wachezaji sio kwamba wajui kucheza mpira kaka.
Na anafunga sasa sijui.
Wale si kwamba yani wachezaji sio kwamba wajui. Kule walipotoka walikuwa wanacheza mpira kaka. Wale wamekuja hapa na statistics nzuri. Wamekuja na statistics zilizosimama.
Zinaenda wapi wakifika huko?
Bwana, kwa nini wakifika Kolo Chakavu statistics zinapotea, zinaenda wapi? Yaani ile swala mimi na wewe na shabiki wa Kolo Chakavu ajiulize. Mchezaji analetwa na statistics nzuri, mchezaji analetwa ni mchezaji bora. Very talanta. Mchezaji amesimama kweli kweli. Mchezaji anatoka kwao, watu wanamtegemea. Can you imagine Jean Otis Bareke amekuja kutoka TP Mazembe kama top scorer. Umeelewa? Ametoka TP Englebert Mazembe kama top scorer kwanza wa ndani ya klabu. Umeelewa? Ndio anamleta pale wekundu wa Msimbazi. Sawa. Toka amefika pale Kolo Chakavu, anaondoka anaachwa na goli 8. Alafu unamleta Fred Michael. Fred Michael unamleta na goli ngapi? Zaidi ya zile za Jean Bareke. Huyu nani? Mchezaji wao Pa Omar Jobe alikuja na goli 17.
Yule sio alikuwa anasema kwamba ametoka, alikuwa amekaa nje mwaka mzima.
Lakini ana goli ngapi? 17. Sio, umeelewa vizuri? Sasa swali la msingi, kwa nini wamefika pale hawachezi? Kwa nini wamefika pale yale magoli hayapatikani? Wewe lazima ujiulize. Hawa wachezaji mbona walipotoka walikuwa bora, walikuwa na quality nzuri? Hawa wachezaji, yani swala hili kama Kolo Chakavu watu tathmini. Hata wamlete Ronaldo, hata wamlete Messi, hata wamlete nani Haaland pale, hata wamlete nani huyu nani Mo Salah. Sawa? Atafika ata drop kiwango. Ipo shida pale. Pesa hamna.
Pesa hawalipwi.
Uswahili mwingi. Udalali, primirai, pipi nyingi. Wachezaji wanacheza na njaa.
Na nyewe wananchi mnasema hamna dogo, mnapita nao.
Wewe au Hata kama ni wewe ndo scout, huwezi kumuona mchezaji kama Jean Bariki anazurura ukamwacha. Huwezi kumuona mchezaji kama Jonas Gerard Mkude nungu nungu amemkaba Masea Lende. Teboho Mokoena amekaa pale kwa Jonas Gerard Mkude. Wewe ukuona?
Wakati huo yeye anaitwa ni mlevi huko alikotoka.
Wanasema ni mlevi Ahmada Karewa. Wanasema Chapombe. Wanasema ni mzee Jonas Gerard Mkude. Imepigwa mbungi pale dhidi ya Mamelodi Sundowns, Masandawana Brazilian. Teboho Mokoena, Masea Lende pale katikati pamechafuka. Mpaka Kakena akashuka chini kuja kusaidia huku. Jonas Gerard Mkude nungu nungu kafanya kazi mbaya kweli kweli pale.
Na mambo yakawa magumu.
Watu walikuwa watamaniki. Unaambiwa tena sio mechi moja, mechi zote mbili.
Kazi chafu.
Yule mwamba yule ndo Jonas Gerard nungu nungu, Gerard Mkude yule mwamba yule.
Nasikia karamba mwaka mmoja.
Sasa sisi tumwache Mkude. Hivi kweli kirahisi rahisi, yani kilaini laini, kilaini laini tu Jonas Gerard Mkude kwa sababu Kolo Chakavu amemwacha na sisi tumwache. Tunamwachaje Jonas Gerard Mkude?
Afu kitu kingine ambacho nimekisikia kikizungumzwa kwamba machampioni mnataka mtengeneze kikosi cha kichampioni zaidi ambacho kitasumbua Afrika, na taarifa zinasema kwamba Lomalisa anaondoka na mbadala wake tayari imeshampata Chadrack Boka toka AS Maniema ya Kongo. Bana, nyie wananchi sasa hivi mnajeuri gani mchezaji kama Lomalisa Mutambala kuacha?
Goli 9. Fullback lakini ana goli 9. Fullback ya juu lakini ana goli 9 yo Boka. Mashine ya maana kweli kweli.
Na huko huko anakotoka huko walikuwa wamegoma kumwachia, nasikia amemtorosha huko.
Wewe unamwachiaje? Wewe unamwachiaje? Yaani sisi Yanga ndo wababe wa Afrika Mashariki na Kati kwa sasa. Ukitaka tunamchukua, usipotaka tunamchukua. Hata yule macha wao wanavimba vimba naye yule, yaani ni swala la muda. Macha wa Kolo Chakavu ni swala la muda, tukimtaka tunamchukua. Yaani kwanza tunaona pepe nyingi mitandaoni, oh, kila mwaka mnamsajili mchezaji mmoja, mchezaji mmoja, lakini haji kucheza kwenu. Hatumtaki Chama. Hatuna mpango na Chama. Yaani Kolo Chakavu sisi hatuwezi kumchukua mchezaji mzee. Kashazeeka, tunahitaji mapafu ya mbwa kama huyo Boka. Can you imagine unamtoa Lomalisa unamweka Boka pale? Mchezaji timu ya taifa ya Kongo inamjua yule.
Fullback ya kumwaga maji.
So yule amwagi maji. Yaani yule pale ni fullback ambayo inapika na kupakua. Yaani atakuja, atavuka main block, atasogea eneo la wing, ataingia ndani na yeye atashambulia. Na ikikaa vizuri atapiga mashine na kamba. Yule mwamba.
Anafunga naye.
Ana mzaa, angalia statistics zake. Yule acheki na nyavu. Yule sio kama wale wazee wao.
Sikia miaka 24 tu anayo.
Sasa can you imagine huku 24 huku 24 kwa si yao huku Boka. Alafu ndo na wale wazee wako Kapombe Zimbwe. Una wale vibabu vyako vile.
Pigwa chuma ngapi tena?
Sisi kaka hatusajili kwa bahati mbaya. Kuna mtoto anaitwa Onayo Sangana. Unayo habari yake wewe?
Yule Pacome anayefanana na Pacome fulani.
Anaitwa Onayo Sangana. Anafanana kama na Shikhan wa Yanga, anafanana kama na Shikhan.
Anapaka bridge.
Hapa kibrichi huyo. Huyo namzungumzia Gilberto. Huyo Gilberto acha. Namzungumzia Onayo Sangana.
Naye mnamtaka Sangana.
Huyo mwamba kutoka TP kutoka nani? AS Maniema na yeye. Mtoto ana balaa huyo.
Sio Basiara yule.
Kiungo wa kati. Kiungo wa kati. Ana miaka 20. Anaitwa Onoya Sangana. Fundi mashine ya kazi hiyo. Mtoto mdogo.
Inakuja Jangwani.
Anakuja pale kukaa na Daktari Khalid Aucho. Kushauriana hivi hawa Kolo Chakavu tuwafanye nini msimu ujao.
Nyie mnawaza Koro, mnawaza Champions.
Sisi tuna lazima Kolo tumuwaze kwa sababu Kolo hajashuka daraja. Yaani Kolo kufika hatua ya tatu bado hatujaridhika. Sisi yani ili moyo wetu furahi. Yaani hivi unajisikiaje wewe? Wewe unajisikiaje kuona ligi inachezwa Kolo Chakavu hayupo? Yaani ile mikelele mikelele, unasikia refa kaiba, hatumtaki Kayoko.
Mtakosa sasa nani ushindani.
Faini za ushirikina, faini za ushirikina zinapungua. Unajua ligi yetu hapa katikati imegubikwa na faini za ushirikina.
Kwani hizo wanapigwa kina nani?
Yaani kuna timu imeongoza kuchukua faini ya ushirikina hapa ndani ya Tanzania hii. Wewe nenda, wewe si mwandishi kapekue. Au mabwana sheni hatari.
Wananchi mna bara. Sasa wote wa nini wakati ukiangalia kosi bado limejitosheleza vile?
Kaka, sasa mimi nakupa zangu, unasijua mimi. Sawa, Vario ya Bongo. Ndio maana ikaitwa Vario, VR, chuma mtu jitu.
Tupenyezee, kwani kuna nini mna kinaendelea mpaka
Hapo inasadikika kunao Boka anakuja. Onoya Sangana kiungo wa kati.
nimemsikia na Basiara Maniema winga fulani hivi.
Nani?
Yuko Basiara Mbappe fulani hivi ananyoga kiduku fulani.
Basiala Manyema huyo sijapata zake, lakini nachosikia kuna mtu anaitwa Philip Kizumbi. Anakuja kutoka TP.
Kunguru huyo mweusi.
Anakuja kutoka TP. Kuna mwamba anasadikika Gilberto anaongezeka pale. Sio, umeelewa?
Wapi huyo?
Gilberto huyo kutoka Petro Atletico de Luanda. Mwamba huyo kutoka Angola. Chuma kinakuja hapo.
Hapo mnaitaka kombe la Afrika sasa.
Yaani sisi malengo yetu msimu ujao, na tushaweka wazi na kolo chakavu msikie. Sisi hatulazi damu. Msimu ujao malengo yetu ni kutwaa ubingwa wa ligi, kutwaa ubingwa wa Champions League. Enough. Hayo ndio malengo yetu. Kutwaa ubingwa wa ligi na kutwaa ubingwa wa Champions League.
Na hilo mnaona linawezekana kwa asilimia ngapi VAR?
100%. 100. 100 kaka.
Kumbuka msimu uliopita mliishia robo finali VAR.
Na nini? Ya Champions League kaka.
Champions League
Ya shirikisho.
shirikisho finali mlicheza.
Tulitokaje?
Si mlicheza mkakosa kombe.
Tulitokaje? Mbona msemi?
Si mlitolewa kwa aggregate ya magoli ya kufungwa
Tulitokaje?
2-2
Hapo mshindi nani? Kama tutoka 2-2, mshindi nani?
kanuni.
Kanuni. Na kule South Africa?
Lakini mshindi aliyechukua kombe.
South Africa nimechukua medali. Na medali.
Medali tofauti na kombe lakini.
Sawa, hapa Tanzania nani ana medali?
Medali mbona anazo wengi tu.
Nani?
Hata ligi yenyewe medali VAR.
Nani anayo?
Ya ligi.
Misimu mitatu ikachukua nani medali ya ligi nani?
Si unataka misimu mitatu, si huku nyuma amechukua hadi Mtibwa ameshuka na medali VAR.
Sio hii, wale wanachukua mabati. Sisi tunachukua dhahabu.
Basi ashachukua hata Simba hapa mara mfululizo.
Kachukua nani? Simba ndo nani?
Simba. Si mtani wenu wa jadi.
Mtani? Amna, mimi mtani wangu anaitwa Kolo Chakavu.
Basi atakuwa huyo.
Malengo yetu sisi ni kuhakikisha Champions League tunafika hatua za juu.